Jambo mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa ni ile inayowahusu Yanga Sports Club ambao hawa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu uliopita, ambapo tunaarifiwa kwamba klabu ya Yanga imefikia makubaliano rasmi na Jean Baleke kutokea TP Mazembe baada ya dili la Jonathan Sowah kula besela ama kwenda nje ya mipango yao, manake wamemkosa mchezaji huyu, ambapo tunaarifiwa kwamba mazungumzo tayari yamekamilika na Baleke atasaini mkataba wa mwaka mmoja na Young Africans ambapo utatamatika mwaka 2025. Bila shaka watu wengi mnamkumbuka Jean Othos Baleke ambaye alikuja katika kikosi cha Simba akitumikia kwa mkopo kutokea kule TP Mazembe, ambapo mchezaji huyu ameitumikia Simba na ametumikia kwa mafanikio makubwa katika eneo la ushambuliaji. Msimu uliopita ule wa 2022 2023 alipokuja hapa alimkuta Fiston Kalala Mayele akiwa amechanganya kweli, ingawa yeye alichelewa. Wakasema kwa msimu ujao akibakia Mayele hapa akabakia na Baleke, basi Baleke atamzidi Fiston Kalala Mayele. Bila shaka mnazikumbuka hizo kelele ambazo zilikuwa zinasemwa na baadhi ya mashabiki wa vilabu hivi viwili, kwa maana Simba na Yanga walikuwa wanatambiana. Sasa Baleke akaja msimu uliofuata, Mayele aliondoka, manake Mayele alikwenda kule Uarabuni, alikwenda kukipiga kule Pyramids. Baleke akaja hapa akapiga kwa nusu ya msimu na alifanikiwa kufunga mabao takriban 8 katika kikosi cha Simba, na amekuwa striker ambaye amefunga mabao ambayo hakuna striker yoyote wa Simba ameweza kuyafikia mabao ambayo Baleke aliweza kuyafunga. Manake amefunga nusu msimu na hakuna mchezaji yoyote ambaye amecheza full msimu ama mwingine alikuja nusu aliweza kuyafikia mabao ambayo Baleke aliweza kuyafunga. Manake ni mchezaji sofa unaweza kusema ni mzuri moja kwa moja, hata huko alikoenda aliendelea kufanya vizuri kama ambavyo tumewahi zoea kuona akifanya katika mpira ambao alikuwa anacheza, na inaarifiwa kwamba hivi sasa Yanga huenda ikawa tayari wameshachukua saini ya mchezaji huyu, ambapo mazungumzo tayari yamekamilika, kila kitu kimekaa sawa, na inasemekana kwamba anakwenda kumfuata Clatous Chota Chama, ambapo anakwenda kuwa timu moja, na hii itakuwa ni msimu mwingine ambao Yanga amefanikiwa kuchukua wachezaji kadhaa ambao wamewahi kupita pale Simba. Tunakumbuka msimu uliopita alichukuliwa Mkude akaenda pale. Msimu huu tayari Chama amekwisha kutambulishwa, alitambulishwa mapema sana majira ya asubuhi siku ya Jumatatu tarehe 1 mwezi wa 7 alitambulishwa pale Clatous Chota Chama, na inasemekana Baleke naye anafuatia hapo. Ingawa kuna taarifa nyingine zinaeleza kwamba Yanga msimu ujao atakuwa na Prince Dube pia. Unaona Yanga hii msimu ujao itakuwa ina utishio, itakuwa inatishia. Ligi yetu msimu ujao itakuwa ni ligi yenye ushindani. Ukiangalia kila klabu inafanya maandalizi yake binafsi, inajiandaa vile ambavyo yenyewe inaweza. Hakuna timu ambayo imekuwa inaenda kinyonge hivi sasa. Azam FC huwezi ukampotezea ama ukambeza mtu ambaye amemaliza nafasi ya pili katika msimu uliopita. Msimu huu amejiandaa vilivyo. Alianza kufanya usajili mapema kabla hata ligi haijaisha. Lakini bila kumsahau Simba Sports ambaye tunasema amepotea, ambaye hivi sasa mashabiki wake wanapiga kelele. Bila shaka kila shabiki wa Simba hivi sasa ukimuuliza anakuambia msimu ujao kombe tunalichukua tena. Yanga hali kadhalika wanakuambia sisi tunabaki na kombe letu na tunaendelea kutetea. Na ninaposemea Yanga ana advantage sehemu moja. Advantage ya kwanza kwa Yanga, amefanikiwa kubakiza wachezaji wote ambao ni walikuwa bora katika msimu uliopita. Wachezaji wake wote ambao walikuwa na ubora msimu uliopita, akina Stephane Aziz Ki, akina Pacome Zouzoua, au ukija kuangalia mtu kama Ibrahim Bacca Abdullah, Dickson Job, akina Djigui Diarra ameongeza mikataba na wachezaji ambao walikuwa na ubora kwa msimu katika kikosi chao wamefanikiwa kubakia, tofauti na msimu ule ambao tuliona ameondoka Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ni tegemeo kwa asilimia fulani, aliweza kuondoka, tukasema huenda ikayumba, lakini imekuja imekuwa na ubora na ndio msimu ambao amefunga mabao mengi. Msimu huu wamefanikiwa kuwabakiza ama kuwasalisha wachezaji wake wote katika kikosi chake, wamesalia pale. Lakini pia wamefanikiwa kuongeza maingizo ya wachezaji wengine wenye ubora. Nani ana doubt kuhusiana na kiwango cha Clatous Chota Chama ambaye tumemshuhudia katika misimu takribani 6 akiwepo hapa nyumbani Tanzania? Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa na doubt juu ya uwezo wa Clatous Chota Chama. Hakuna mtu mmoja, mtu ambaye amewahi kufananishwa na wachezaji wengi wanaotokea upande wa Yanga, ingawa na Yanga saizi hawataki kukumbuka hizo mambo. Alikuwa anampinga kweli kweli, na ndio imegeukia Simba hivi sasa wanampinga sana Chama. Huwezi ukadoubt. Na anakwenda kuongezeka Jean Baleke kama taarifa ambazo zinaeleza kutokea ndani kabisa ambazo tumezinyaka. Ikiwa hivi imekamilika kila kitu kikakaa sawa, Baleke akaenda Yanga, basi Yanga msimu ujao watakuwa na ushindani, na naweza nikasema ligi msimu ujao itakuwa ina ushindani mkubwa. Na msimu ujao kitu ambacho naweza nikasema kila mtu anapaswa kushinda mechi zake. Ukipoteza mchezo mmoja msimu ujao imekula kwako, kwa sababu hakuna timu ambayo ipo kizembe. E bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, hakikisha kwamba unatufuata, lakini zingatia Usisahau kucomment, kulike na kushare taarifa zetu zote ili ziwafikie Watanzania wengi na watu wengine ulimwenguni kote. Uwe na wakati mwema mtazamaji.